Rambirambi, toe rambirambi. Jana usiku nilipokea taarifa ya msiba wa baba yake Askofu Bagonza. Nilimtafuta Askofu Bagonza usiku ule ule nikampa pole, lakini mimi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. Askofu Bagonza wote tunamjua, pamoja na kwamba ni kiongozi wa kiroho, lakini ni moja kati ya viongozi wachache wa kiroho walio karibu sana na wananchi wa kawaida. Viongozi karibia wote wa kiroho wako karibu na watu wao. Kwa unakuta mara nyingi labda ni wale watu wao labda kwenye usharika wake, kwenye dayosisi yake, lakini Askofu Bagonza nafikiri ndiye kiongozi wa kiroho anayeongoza kwa kuwa karibu na watu kupitia mitandao ya kijamii. Askofu Bagonza yuko kwenye makundi mbalimbali ya WhatsApp ambayo yana mchanganyiko wa watu. Askofu Bagonza amekuwa ni rahisi of course kufikika, kushauri, kusema, kukemea. Kwa hiyo ni kiongozi wetu sote. Kwangu mimi ni zaidi ya kiroho. Kwangu mimi wakati wote huwa namuona kama baba, na wakati wote nikikutana naye huwa namtambua kama baba, namsalimia kama baba. Ni mtu mzuri kwa kweli. Akiwa na jambo hasiti kukushauri, ukikosea hasiti kukwambia. Na mawazo yake ni rahisi kuyapata kupitia mitandao ya kijamii ambako tuko naye kwenye makundi kadhaa. Ninamuona anavyoandika, moja kati ya makundi maarufu sana, makundi ya maswali magumu yumo, na nimekuwa nikimfuatilia, na mimi mwenyewe mara kadhaa ameshashauri baadhi ya mambo kupitia lile kundi na hata inbox. Kwa hiyo nimeupokea msiba huo kwa masikitiko makubwa sana. Ninamtakia pole nyingi sana. Mungu akawe mfariji mkuu wake wakati huu. Hakuna mtu anayezoea msiba, sikudanganye kwamba eti kwa sababu ni askofu kwa hiyo kafiwa, kwa hiyo hatoumia. Moyo wa mwanadamu ni moyo wa mwanadamu. Kwa unajua na yeye ana maumivu sawa ambayo tunayapitia sisi, wafuasi wake, ama watoto wake ama vijana wake. Kwa hiyo ninampa pole nyingi sana. Mungu akawe mfariji mkuu wake katika kipindi hiki. Tunaendelea kumwombea babu apumzike kwa amani. Tunaendelea kumtakia mapumziko ya amani. Mwenyezi Mungu amsamee babu yetu madhambi yake na mlaze mahala pema panapostahili kwa kweli. Na yeye mwenyewe, kama ambavyo nimewasiliana naye jana usiku, naendelea kumtia moyo na kama ambavyo amekuwa mfariji wetu, nadhani na sisi ni wakati wetu wa kurudisha mapenzi yetu na heshima yetu kwake, kumfariji katika kipindi hiki kigumu, na hatutomwacha. Na mimi binafsi pamoja na chama changu tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa karibu naye na kumfariji katika kipindi hiki kigumu. Sema nikatoa mfano wa Kabwe, tumeona vijana wale dancers. Unajua ni vipaji. Linda vipaji, endeleza vipaji, kwanza vitambue. Unajua kuna mtu anaweza akatoka, mimi wananitouch hao watu ninawakuta wanacheza kijijini ndani kabisa, wananitouch. Sio kazi ndogo. Unaweza kufikiri kazi ndogo, lakini wale wanafuatilia. Na kwa nini wanafuatilia na wanathubutu na wanaweza? Kwa sababu ni passion. Wewe unaweza ukaangalia wewe usiweze. Sasa vile ni vipaji. Kwa hiyo kwanza vitambue. Sasa kama unapita tu kwenye kampeni kama mtu unayetarajia kuwa mkuu wa nchi, halafu ukaviangalia ukapiga makofi ukaondoka, usivifikirie kwamba huyu mtoto sio peke yake, kuna maelfu ya aina hii wako kwenye nchi hii. Kwa suala la kukuza vipaji, ndio maana nilisema vipaji ni kwenye kila kitu. Hivi vipaji ukiviendeleza, ukavitunza, ukamtengenezea mtu path yake yeye ya maisha kutokana na dream zake na passion yake, inachangia kwa kiwango kikubwa sana tatizo la ajira kulipungua, kwa sababu yule atapata kipato. Leo anacheza tu kijijini, anafurahisha watu basi, lakini yule ni maisha yale. Yaani yale ni maisha kabisa, anaweza kaendeleza. Kwa mimi sitopuuza, sipuuzi kipaji cha mtu yeyote, kiwe cha mpira, kiwe cha sanaa, kiwe cha muziki, kiwe cha utamaduni, sitopuuza, kwa sababu kama lengo langu ni kupambana na ajira za Watanzania, yule ambaye ana talanta, talanta ile niiendeleze iwe sehemu ya kipato chake, aondokane na umaskini. Kwa wala sitopuuza. Na kwenye football nchi hii tuna wachezaji wazuri sana. Hii nchi kusema mpaka leo eti klabu bingwa Afrika ni ndoto, nini ile AFCON ni ndoto. Wakati mwingine hata sielewi. Ni kwa sababu tu pengine tunataka mipango ya tata tata, yani ile mipango ya sifa sifa ile. Lakini ukiweka mipango ya muda mrefu tutafanikiwa tu. Tutafanikiwa. Mimi ninaamini Tutafanikiwa. Kwa hiyo ninaheshimu na nitaviendeleza hivyo vipaji. Na tutakuwa na taasisi ambayo ukweli nitaipa nguvu. Taasisi ya aina ya BASATA haitakuwa tu kazi yake kuangalia wimbo gani una matusi, no. Mkurugenzi wa BASATA, nataka uniambie umezalisha talanta ngapi? Umeibua vipaji vingapi kwa mwaka? Umeviendelezaje hivyo vipaji? Baada ya miaka 3 nikikuuliza vimefika wapi, unioneshe kwamba kipaji hiki ni kile ambacho tulikuibua miaka 3 iliyopita, leo kiko hapa. Na ndio kile kitu nilichosema kuwa kwenye serikali nitaondoa jambo la kufanya kazi kwa mazoea, weka key performance indicator. BASATA iwekee malengo. Kwa bana, hebu BASATA, hebu niambie, mkurugenzi wa BASATA, yeye niambie mwaka huu umeibua vipaji vingapi? Niambie hiki nimekitoa na Manyere, hiki nimekitoa sijui wapi, hiki nimekitoa wapi, hiki na miezi 6 hii unaona Mheshimiwa Rais wako hapa, mwaka mmoja unaniambia wako hapa. Sio kukaa tu. Niko tayari kuwawezesha, niko tayari kuzijengea uwezo mkubwa hizo taasisi, na niko tayari kuona kwamba zinatoa matokeo chanya. Sasa nafikiri nikiwa mkweli, mwaka huu sizioni changamoto kubwa sana, kwa sababu kwenye uchaguzi changamoto zinakuwa kwenye level kadhaa. Level ya kwanza kwenye uteuzi. Mwaka 2020 tulipata shida sana kwenye uteuzi. Engua engua sijaiona kwa kiwango kikubwa mwaka huu. Kwa mfano kwa chama changu mimi nafikiri tulikuwa na very serious case kwenye jimbo moja, kwenye majimbo mawili, very serious case, lakini wengine wote wameteuliwa, watu wameendelea. Wale ambao walikosa sio kwamba walienguliwa, kuna watu kweli walichelewa kuzirudisha fomu. Mtu amerudisha fomu saa 10:40. Sasa huwezi ukasema ameonewa kwa sababu kulikuwa kuna muda wa kutosha wa kurudisha. Kwa sasa linahitaji utafiti wa hali ya juu, tulivu, kuweza kujua kwamba kweli alipata changamoto ya aina gani. Sasa hiyo sio rahisi kusema kwamba tulionewa, lakini nafikiri tuna serious case moja ambayo iko kwenye jimbo la Bahi, na tumeendelea kuishughulikia. Lakini kwenye suala langu tangu tumeanza kampeni hatujaona shida kubwa kwenye kampeni, labda kuzuiliwa, kunyimwa viwanja, kufanya nini, hatujaziona hizo shida kubwa. Na kikubwa kwa kweli nitakuwa mkosefu wa fadhila nisipolipongeza jeshi la polisi namna lilivyojipanga, na nyinyi wenyewe mmekuwa kwenye msafara, mnaona wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba mikutano yetu haifeli kwa kuchelewa. Kadiri wanachoweza kukifanya, kutufungulia njia, kuzuia magari, kutuongoza, wanatimiza wajibu wao vizuri sana. Na kwa kweli mimi nina kila sababu ya kulipongeza na kulishukuru jeshi la polisi, na mimi ninaamini wakienda hivi mpaka mwisho ile D-Day tarehe 29, ninaamini tutatoa picha nzuri sana ya uchaguzi mkuu wetu wa mwaka huu. Atakayeshindwa atashindwa kwa haki, na atakayeshinda atashinda kwa haki. Lakini of course kadiri tunavyokwenda kuna kachangamoto kanaibuka cha kung'oa mabango ya wagombea wetu. Na hili linaonekana sana pale mgombea wa urais wa CCM au mgombea mwenza wa CCM wanapoingia kwenye majimbo. Sasa wanachukua mapicha ya mgombea urais wao au mgombea mwenza wao, wanakwenda kuyafunika kwenye picha za wagombea ubunge wetu au wagombea udiwani wetu. Kwa tuna some few cases na tumeshaziripoti kwa sababu ni very serious case. Uwezo kukuta mtu kabandika picha zake 20 au 30 halafu wewe zote ukazifunika juu yake na picha za mgombea wako. Sio fair. It is completely unfair, na ni kitu ambacho pia hakikubaliki kwa mujibu wa kanuni na taratibu zinazosimamia kampeni za uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ukiondoa hiyo, nafikiri hatuna shida kubwa. Tumekuwa kuna ushirikiano mkubwa wa mawasiliano ya ndani kwa ndani kwa vyama, kwa bana tunaomba tufanye mkutano hapa, tunasikia hutokuwepo, watu wanatukubalia, wanasema okay, endeleeni, na sisi tumeshaombwa mara mbili na vyama vinavyoshiriki uchaguzi kwamba bana tunaweza mkatusaidia hii ratiba yenu, mkatuachia sisi hapa haya masaa, alafu labda nyie mkaja masaa fulani. Kwa tumekuwa kuna hizo intercommunications, mawasiliano ya ndani labda ya vyama na vyama na tume yenyewe. Kwa kumekuwa na hayo mazingira ambayo mpaka sasa siwezi kusema kwamba kuna changamoto serious ambayo inatutia shaka kuiona tarehe 26 itakuwa ngumu na isiyobeba matumaini yoyote. Mpaka hapa tulipo ninaiona tarehe 29 ikiwa nyepesi na ikibeba matumaini makubwa ya Watanzania kuchagua wale ambao wanaowataka. Sasa hiyo ni ya leo, hatujui kwa sababu unajua uchaguzi kadiri siku zinavyokaribia tarehe 26 vimbwanga ndo vinajitokeza. Kwa kama tutaendelea kuwa hivi na tutaendelea kuwa na uvumilivu huu na utayari huu wa kuacha uhuru wa uchaguzi, ninaamini tutakuwa tuna uchaguzi mzuri. Hilo jingine la kwamba la kisasi ni kweli.
Sikusudii wala sitazamii kwa namna yoyote kulipa kisasi. Sikusudii kabisa. Na hiyo ni mimi mwenyewe nilivyo. Mimi si mtu wa visasi. Si mtu wa visasi kabisa. Na nafikiri watu ambao wako karibu na mimi wanaweza kuwa mashuhuda. Mimi sio mtu wa visasi. Ninaamini kila linalotokea linatokea kwa mapenzi ya Mungu. Na hakimu ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndo huwa anahukumu kwa mema na anahukumu kwa mabaya. Kwa hiyo sikusudii kulipa kisasi kwa mtu yoyote. Yoyote. Sikusudii kabisa. Na ndio maana kote huwa ninajaribu kuwaambia hata Watanzania waniombee nisiwe kiongozi wa mabavu, kiongozi wa hasira. Mwenyezi Mungu anijaze hekima, anijaze busara, lakini pia asinipe kiburi, kwa sababu ukisha kuanza kuwa na kiburi ndo vingine vyote vinatokea, kwa sababu kiburi huzuia akili kufanya kazi, huzuia macho kuona, huzuia masikio kusikia, huzuia moyo kufikiri, hisia kuhisi, kiburi. Sasa ukishakuwa huna kiburi, kwa hiyo huwezi ukaanza kufikiria mambo ya kulipa kisasi. Kwa hiyo sikusudii kulipa kisasi kwa mtu yeyote yule kwenye maisha yangu, isipokuwa tumeweka kwenye ilani yetu jambo moja ambalo nafikiri tutakwenda kulisimamia. Ni kwamba tutaunda tume ya maridhiano ambayo itoe nafasi kwa waliokosea. Uliona kosea, toka omba radhi. Na radhi yako ile haitomaanisha sasa kwa kuwa umeshakiri umeomba radhi basi tutakwambia sasa kesho umesimama mbele ya hakimu au mbele ya jaji. Hapana. Kama nafsi yako inakutuma kabisa, unaona kabisa kuna mambo niliyakosea, utaomba radhi. Na hiyo sio kwa wote tu, hata na mimi pengine nitakuwa tayari kwenda kwenye mbele ya tume ya maridhiano, kama kuna mtu nilimkosea niwaombe radhi wa Tanzania. Hata mimi nitakuwa rais, nitakwenda kwenye tume ya maridhiano kwa jamani, kama kuna watu niliwakosea au nahisi labda kuna mtu nilimkanyaga, nitaomba hivyo, ili tutengeneze, tukitoka hapo tutengeneze taifa ambalo moja, tuyafukie tuyasahau yaliyopita. Wazungu wana msemo mmoja, Waingereza wanasema kwamba huwezi kusahihisha kesho yako, ila unaweza ukaifanya, huwezi kuisahihisha jana yako, ila unaweza ukaifanya kesho yako kuwa bora. Na mimi natamani zaidi kuifanya Tanzania yenye kesho bora zaidi kuliko yenye kuangalia kuziba mapengo ya huko tulikotoka, kwa sababu hatutoweza, hata tufanyeje hatutoweza. Kwa lazima tuwe na moyo wa kusameheana. Sitolipa kisasi kwa mtu, nitamwacha mtu, kila mtu nitamwacha huru, na hata aliye madarakani. Mama Samia ajue kabisa akinikabidhi Ikulu atabaki kuwa rais mstaafu mwenye heshima, atabaki kuwa rais ambaye atalindiwa haki zake zote, atabaki kuwa rais mstaafu ambaye kila anachostahili kukipata atakipata, na aelewe yeye ndio atakayekuwa mshauri mkuu wa mimi, kwa sababu yeye ndio aliniachia ofisi. Kwa lazima sitokuwa na mtu mwingine. Kwa nitakapolikuta jambo itabidi ni muombe, Mheshimiwa Mama Samia, hili uliliacha likoje? Kwa hiyo ninaamini na yeye atakuwa tayari kunipa ushirikiano. Kwa hiyo wala Watanzania wasiwe na hofu kabisa na mabadiliko ya kiutawala yanayoweza kutokea, Mungu kunishushia kibali cha kuwa rais wa nchi hii. Kila mmoja atabaki na amani yake, atabaki na furaha yake, atabaki na kinyongo kwa sababu kashindwa, lakini sio kinyongo cha kusema kwamba ataumizwa. Hicho kushindwa sasa mtu anaye wengine maumivu yanachelewa kupona, lakini kwamba eti kwa sababu kashindwa alikuwa na biashara zake zitafungwa, hapana. Alikuwa na fedha zake zitazuiliwa, hapana. Aliwahi sijui kufanya hiki tutalipa kisasi, hapana. Hapana, sikusudii kabisa kabisa. Sio tu kufukua makaburi, hata kutonesha kidonda. Kwa sababu kaburi unajua linahitaji jembe ukalifukue. Lakini kidonda unaweza ukakigusa tu hivi. Hata kidonda kukitonesha hata kidonda cha Mtanzania yeyote. Nitapenda tuanze upya, tusahau yaliyopita, tusonge mbele, tujenge taifa lenye matumaini, lenye amani, lenye furaha, lenye upendo, lenye umoja, lenye mshikamano, lenye kumhofia Mungu kwa dhati, kwamba kila mmoja anakuwa mwadilifu kwa kiwango cha nafsi yake, sio kiwango cha ubora wa sheria au udhaifu wa sheria. Ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo hilo nafikiri liwe wazi, kila mmoja abaki akiwa na amani kabisa. Nchi hii itakuwa bora zaidi kwenye mabadiliko ya uongozi kuliko ambavyo wanafikiria kwamba itatikisika. Haitotikisika hata chembe. Uchaguzi ni mchakato. Uchaguzi sio jambo la kwamba sasa leo nagombea halafu kesho niende kwenye mkutano nipate watu. Sio jambo rahisi. Ili upate watu ni safari iliyotoka miaka miwili, mitatu, minne nyuma.
Kwa sababu ulitengeneza organization ya chama. Organization ya chama ndiyo itakayokusaidia kubeba kampeni zako. Lakini pia hamasa, kujulikana kwa chama, kujulikana kwa mgombea ndiko kunakobeba kampeni zako. Sasa kama hukufanya siasa kabla ya wakati wa kampeni, ni ngumu kuibuka na kujulikana wakati wa siasa. Kwa sababu kuna mambo mawili. Ama sasa uwe maarufu uende kwenye chama ambacho kinachoweza kukubeba kwa sababu kilikuwa na organization na kimefanya siasa kabla ya kampeni, au ubakie ulivyokuwa, huna organization, hujafanya siasa katika kipindi cha kabla ya kampeni. Kwa hiyo utabakia kuwa dormant, utabakia kuwa dormant. Kwa ile popularity huwa haiji kwenye kampeni kama si mtu ambaye umaarufu wako unashabihiana na kiwango cha chama kilivyojisuka, kilivyojiandaa kwa ajili ya uchaguzi, ikiwemo kufanya siasa kabla ya kampeni. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu ambacho kinachangia. Na hata sisi mnaona kuna maeneo tunakwenda ni wao, kuna maeneo sio wao, kwa sababu tumekijenga chama hiki katika kipindi cha miezi minne tu, mitatu tu tukaingia kwenye uchaguzi. Lakini kwa nini tuliamua kuwa na kampeni ya nchi nzima kabla ya uchaguzi mkuu? Kwa sababu tulikuwa tunakiamsha chama na kuwaamsha na kuwaandaa Watanzania wajue uchaguzi utakapokuja Chaumma itakuwa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo ndio maana unaona tunapokwenda maeneo mengi tunayokwenda watu wanajua, kwa sababu tulipita haya maeneo kabla ya kampeni. Sasa kama tungekuwa hatujapita kabla ya kampeni, ingekuwa ni kazi, ni kuupanda mlima ambao ni mkubwa kweli kweli. Kwa sababu sasa unataka upite kwenye mkutano wa kampeni ufanye mambo kadhaa. Kwanza ujitambulishe wewe ni nani, ujitambulishe kwa nini, ukitambulishe chama chako, watu wakijue, halafu ndio uombe kura. Sasa hao watu utawapata wapi wa kuja kufanya mambo yote hayo? Kwa hiyo nafikiri hicho kitu kinachangia kwa kiwango, at least kwa uzoefu wangu na kwa maoni yangu binafsi. Inawezekana isiwe hivyo na wenzangu wasije wakanichukulia vibaya. Kama itakuwa sio hivyo, basi naomba tu wanisamee na uzoefu wangu usitiliwe maanani. Lakini kuhusu Watanzania, mimi naomba wajitokeze kupiga kura. Wajitokeze kupiga kura. Tusipojitokeza kupiga kura, hakuponyi hasira uliyokuwa nayo. Hakuponyi hata kidogo, hata kidogo. Kwa sababu yataendelea kutokea yale yanayokukera. Sasa utaumia zaidi. Umeelewa? Unaweza ukajikuta unaumia zaidi. Kwa mimi ningetamani Watanzania waende wakapige kura, wazungumze hisia zao kwenye masanduku ya kura. Wazungumze. Unajua mimi nimekuwa na thinking tofauti kidogo. Ni kweli, hebu zipige alafu ziibiwe, useme tumeibiwa. Kuliko hazipo hujazipiga, hujaibiwa. Kwa hiyo hebu tuzipige. Mwingine anaweza akasema, sasa tutaibiwa mpaka lini? Sasa kuibiwa kunaendana na namna ambavyo na sisi wenyewe tunajipanga vipi kulinda kura. Tumetoka Kirando, mmeona ule msuli wa watu wa Kirando. Tumetoka Kabwe, mmeona msuli wa watu wa Kabwe. Watu wanajitambua, na wale walishinda 2020, na unaona ile spirit yao namna bado ilivyo hai. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba tukiamua wote kuwa kama Kirando, kama Kabwe, tunaweza kabisa. Kwa hiyo ninawaomba sana Watanzania watoke, wapige kura, wazungumze hisia zao kupitia masanduku ya kura. Hakuna sababu ya kukata tamaa, hakuna sababu ya kurudi nyuma, badala yake twende mbele. Ipo siku ambayo pengine mimi sijui na wewe hujui, nchi hii itaamka ikiwa na historia mpya kabisa ya utawala, ikiwa na mabadiliko makubwa sana, na hatutoyapata hayo. Mimi ndicho ninachokiamini, hatuwezi kuyapata hayo tukiwa tumelala majumbani. Mungu atatushushia hiyo neema na rehema tukiwa kwenye uwanja wa mapigano, kwa sababu ataona jasho na damu ambalo tunalitoa kwa ajili ya kupigania mabadiliko katika nchi yetu. Kwanza la fedha. Labda muamke siku mbili tatu hamna posho, ndio mtajua na sisi namna tunavyo struggle. Tunajitahidi sana kuweza kuomba sapoti kwa watu wetu mbalimbali. Kampeni sio jambo dogo. Kwa hiyo mnavyoona kwamba bana angalau na nyinyi mnakwenda, msione kwamba tuko vizuri. Ni changamoto kweli kweli, lakini tunajaribu kukabiliana nayo na mimi pamoja na mkuu wa msafara amekuwa anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba adjustment mbalimbali zinafanyika kutoathiri kampeni.
Mheshimiwa Mrema amekuwa anafanya kazi kubwa sana, yeye na wasaidizi wake kina Masudi, kina Salma, kina Hamisi kwa upande wa media, kina Bwire kwa upande wa ulinzi, wanafanya kazi kubwa. Wakati wengine nyinyi mnalala, sisi tunashauriana usiku kucha. Kwa hiyo hatuko kwenye comfort zone ya rasilimali hata kidogo, hata kidogo. Na bado wito wetu uko pale pale kwamba wale ambao tunawafikia, kuna watu wengi tumeshawafikia, wapo ambao wameshatuchangia, wapo ambao wametuahidi. Wale waliotuahidi tunawaendelea kuwakumbusha tu wafanye kila namna ambavyo waendelee kutimiza zile ahadi zao, kwa sababu ahadi zao tayari zilishajumuishwa kwenye mipango ya kibajeti ya kampeni zetu hizi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba na pengine nitumie nafasi hii kuwashukuru wote ambao huku mikoani, msione hivyo, kuna watu tunafika unakuta wanatulipia vyumba, wanatusaidia mafuta, wengine wanatusaidia senti mbili tatu, wanatusaidia sana, saidia sana. Katika hatua sasa siwezi kuwataja, lakini tutakapomaliza kampeni kila ambaye atakuwa yuko tayari kutajwa tutamtaja, kwa sababu ndio heshima pekee na thamani pekee na upendo pekee tunaweza kurudisha, lakini tunasaidiwa sana sana. Mkiona magari wakati mwingine ameenda sheli, mjue kuna watu wameshaomba bana, basi okay, leteni magari mawili tuwajazie, wengine leteni gari moja tuwajazie, wengine bana, okay kiongozi mnalala wapi? Okay basi tutalipia hapo. Kwa hiyo tunapata msaada mkubwa unaotutia nguvu kila siku. Kwa hiyo msione kwamba tuko kwenye comfort zone. Hapana, hapana, hatuko kwenye comfort zone kwenye suala la rasilimali. Na mimi nashukuru pia timu yangu kwa namna ambavyo wanaendelea kuumiza kichwa na wanapoendelea kuwa wavumilivu. Tunajitahidi sana, nyinyi ambao sio wanachauma basi tusiwaumize. Kama ni kujinyima, tujinyime sisi wahusika. Kwa hiyo tunajitahidi, lakini mkiridhia kama bana kiwa zipo na sisi tuminyeni minyeni kidogo, tutashukuru. Tutakuwa mnatupunguzia na sisi msongo wa mawazo. Kwa hilo la kwanza. La pili kuhusu Zanzibar, tuliache mpaka nitakapofika Zanzibar, kwa sababu tutakwenda kwenye mikutano Zanzibar. Pengine mpaka nitakapofika huko tunaweza tukawa tunajua nini tunachopaswa kukifanya. Swali lako la tatu kuhusu ukanda wa ziwa Tanganyika, utafiti, ni kweli. Unajua mimi ni mtu ambaye nimetoka pwani, kwa hiyo ninaamini katika vyombo hivi na miambao hii. Sasa kuna watu ambao ni wataalamu wa haya mambo, kweli nimewaomba hebu nifikirieni. Sasa sijui haya mambo kwa sababu mimi unajua najua pantoni, kwa sababu haiwezi kuja boti ya mwendo kasi, si ndio? Kwa sababu lazima uangalie vitu vingi sana. Sasa kitu ambacho mimi kwenye akili yangu, unajua mara nyingi mapantoni huwa yanaona yanatoka kwenye pembe ya ziwa yanakuja hivi, yani kama ziwa si, unajua yanakuja hivi, si ndio? Yanavuka katikati ya ziwa, hayaendi hivi. Sasa ukiangalia huu mwambao ni chombo ambacho kinatakiwa kitembee pembeni ya mwambao, kitoke huko Karema kije huko kama ni Kabwe, Kirando, Wampembe, umenielewa eh? Sasa je, viko vyombo ambavyo vinaweza vikatembea hivi ambavyo vitaweza kusaidia? Kwa kuna watu ambao ni wataalamu wa masuala ya usafiri wa maji ambao nawafahamu, ni kweli nimewaomba hebu wajaribu kufikiria kama kweli inawezekana. Tunayo kila sababu ya kuleta hivyo vyombo kwenye huu mwambao, utasaidia sana. Mimi naamini vitasaidia sana. Kwa mfano leo mtu anayetoka Karena kule Tanganyika, anayekuja kwa mfano anayetaka kuja Nkasi, anatembea kweli kweli, ni mbali na barabara ni mbovu kweli kweli, umeelewa eh? Atoke huko ashuke sijui Kasekese aje huko Sitalike sijui ndo ashuke anze, ni mbali. Sasa pengine ungekuwa na chombo cha majini ni shortcut, angeweza kupita tu. Lakini mfano mzuri ni nyinyi, juzi tumekwenda Kabwe, ilibidi tutoke Kabwe tuje na Manyere, halafu tutoke na Manyere ndo twende Kirando. Lakini unajua hii ni hii hapa, yani ukikaa kwenye mwambao unapaona pale, lakini huwezi kufika. Huwezi kufika kwa sababu lazima uende na chombo cha majini. Kwa hiyo ninaamini kama utafiti utakubali, hicho ni kitu ambacho niko tayari kuwaletea kuunganisha Kigoma, Katavi na Rukwa Kwa usafiri wa meli usiokuwa ile mameli makubwa labda ya kutoka bandari tu bandari, yani bandari kubwa tu bandari kubwa, kwamba inatoka sijui Kasanga inakwenda Kigoma kule. Ni hizi meli zinazoweza kurahisisha usafiri kama vile ni daladala. Kwa hiyo kitu bado hawajanijibu, lakini ni kitu ambacho nina kiu nacho, kama kiwezekane tuweze kukifanyia kazi. Na la nne umesema kwamba sasa sitaki kulipa kisasi, lakini kuna watu serikalini huko wazembe, kuna watu serikalini mafisadi. Ni suala la kuamua, ni suala tu la kuamua. Okay, ni tuanze kupambana na fisadi tuvuruga, au tuanze kupambana kuziba mianya ya ufisadi ili tulinde rasilimali za taifa, tujenge nchi? Kwa sababu it's a matter of decision. Wewe unataka kuamua nini kama mkuu wa nchi? Je, unataka uanze kukimbizana na watu wa miaka 10, 15, 5 iliyopita? Na uelewe uongozi ni wa miaka 5. Miaka 5, au utulize kichwa chako uone sasa ile mianya tunaiziba. Umeelewa bana? Tunadhibiti rasilimali za taifa, tunajenga nchi kwenda mbele. Au tuanze kuibomoa nchi, kuanza kulipana visasi, kuanza kumtafuta mchawi? Kwa sababu kuna wakati mwingine kama mkuu wa nchi ukiruhusu tu hivyo, unaweza pia ikawa ni chanzo cha wewe kupotoshwa. Na yule naye ni fisadi, yule naye aliiba. Yeye unanyanyuka naye. Haya, kumbe uongo. Unakuja kumbe ushachukua, ushamfunga, ushachukua, ushamkamata. Sasa kwangu mimi ninaamini kabisa haimaanishi kwamba kuna watu wameliumiza hili taifa. Wapo. Wapo. Lakini tunaweza kuirekebisha hiyo nchi, kwa sababu the maximum we can do kama taifa ni vitu viwili. Kama labda ana mali, mkiprove without a reasonable doubt, labda hizo mali mzitaifishe kama anazo, si ndio? Lakini kama hana, mtakwenda kitu ya pili tu, mwende na kesi we mwaka, miaka 2, miaka 3, alafu mumfunge. Sasa okay, hizi hatusemi kwamba hajatuumiza, lakini stress zote hizo ni za nini? Kwa nini Mungu ameumba neno kusamehe? Yaani kwa nini tunasameheana kwenye nini? Tunasameheana kwenye maovu, tunasameheana kwenye mabaya, tunasameheana kwenye magumu tunaosababishiana. Kwa hiyo kwangu mimi focus kubwa itakuwa ni kuziba hiyo mianya, hicho kinachoitwa ufisadi. Ziba hiyo mianya. Nitakayedili naye ni yule baada ya kuapishwa akaamini yeye ni mjanja, huyo sio kisasi, huyo tutamshughulikia tena, atakuwa wa mfano. Kwamba yule atakayetaka kunijaribu, huyo atakuwa mfano na hayupo atakayerudia tena. Nawaambia kabisa, huyo atakuwa wa mfano. Ziba hiyo mianya. Watumishi wa umma ni swala la performance. Hakuna mtu atakayeonewa. Serikali ni hiyo hiyo. Yaani mimi niko tayari niingie hilo li serikali nitakavyolikuta libaki hivyo hivyo, hivyo hivyo libaki. It's a performance. Perform. If you perform, if you deliver, utaendelea kubaki. Ukishindwa kuperform, ukishindwa kudeliver, utaondoka kwa performance. Sio wivu, sio uchoyo, sio kisasi. Hayupo mtu nitakayemuondoa kwa kisasi, hayupo mtu nitakayemuondoa kwa uchoyo. No. Na ndio maana nilipokuwa nafikiri Nyakanazi, nilisema Nyakanazi pale Biharamulo, nilisema sina hofu na mashaka na mtu yote. Hata hawa wakuu wa vyombo vya ulinzi ni hawa hawa, mimi nitafanya nao kazi. Asitegemee hata mmoja akaanza kuondoa mafaili ofisini au akaanza kuhamisha nguo kwenye nyumba aliyopewa ya serikali. Wabaki hawa hao. Ataondoka mtu kwa dhamiri yake. Kama dhamiri yake ni ya kujenga nchi, aendelee kutoa mchango wa kujenga nchi. Sina sababu ya kumuondoa mtu. Mara PC ni hawa hawa, ma OCD ni hawa hawa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ni hawa, makatibu wakuu ni hawa hawa. Labda nitaangalia tu kwamba nafikiri huyu amekuwa misallocated, kwamba huyu nadhani ningempeleka hapa, kwangu mimi nadhani atakuwa na faida zaidi, alafu huyu nikamleta hapa labda. Lakini kusema tu kwamba naingia leo makatibu wakuu wote wapya, sijui wakuu wa mikoa wapya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wapya, halitatokea. Sina jeshi la utumishi linalosubiri kuingia kuchukua nafasi zao. Sisi tuliokuwepo tunafanya kazi ya siasa hii sio kwa sababu ya uchu wa madaraka. Obviously ziko nafasi za kisiasa, na bahati nzuri nchi hii hata hao tuliokuwa Chaumma tukiamua kugawana wote nafasi na bado zipo. Rais wa nchi ndio maana anateua mpaka yuko njiani anaenda uwanja wa Taifa kuapishwa. Anateua nafasi haziishi, zipo.
Kwa hatuna sababu ya kuanza kunyang'anyiana, kuvutana, kutengeneza visasi, kutengeneza instability kwenye serikali. Na wahakikishia watumishi wa umma waliopo wa ngazi zote waelewe, watabaki kama walivyo. Ataondoka mtu kama dhamiri yake haimuongozi kuitumikia taifa kwa uzalendo na kwa uaminifu na kwa uadilifu, au ameshindwa kuperform. Ukishindwa kuperform, kwa sababu najua tu ukiingia kuna watu wanapenda kujaribu. Sasa mimi wale watakaotaka kunipima wale, yani wale ndo halali yangu. Watakaotaka kunipima kwamba kaingia, hebu tumjaribu huyu, inakuwaje? Unatoka usidi unakwenda kupiga wananchi huko. Wewe ndio utajua rangi ya Salum Mwalimu ni ipi. Unatoka mkuu wa wilaya unachukua watu tu unawafunga ndani tisa 48, wewe ndio utakayemjua Salum Mwalimu ni nani. Lakini sina mpango wa kumsumbua mtu yoyote. Nawarudia tena, watumishi wa serikali wale wasihamishe nguo na vyombo kwenye nyumba za serikali wakifikiri kwamba Salum Mwalimu akiingia watatoka. Hatoki mtu, ataondoka mtu kwa dhamiri yake na kwa kiwango chake cha ufanisi.